Kama ulivyosema sasa limetimia.
Bwana, tunashukuru Mungu, Mungu mwema Bwana, Mwenyezi Mungu mwema, tunaona kabisa kupitia hili wema wake tunauona.
Mimi sina deni na wewe na wala watazamaji wetu wa One Touch pamoja na Planta Media hawana deni na wewe kabisa. Nadhani sasa ulichokiongea juzi wamekiona na kimetimia. Hatimaye amefika na kiukubwa kama ametambulishwa fulani.
Na leo hakika tumejionea mfano Doto Magari anasemaje, ukihitajika utaitwa. Na mimi nashukuru Mungu kwa mwanadai kuona uwepo wangu. Kaniita leo katika hii iftari nishuhudie kabisa kila alichofanya, na leo kazihirisha kabisa mbele ya hadhira ya watu, kamtambulisha bibie Zuchu kwamba mke wake rasmi.
Bwana, neno moja la heri kwa wanandoa.
Kwa wanandoa Mungu awaeke wadumu sana, maisha yao awanyoshee, hususan bwana Dai kwa hili alolifanya, kafanya kitu kikubwa sana. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amshushie baraka tele na aneemeshe katika maisha yao. Mungu azidi kumnyoshea bwana Dai Diamond Platnumz kwa hii iftari alotualika na hili jambo kubwa alolifanya, hususan kumtambulisha Bi Zuu kwamba mke wake rasmi. Mungu ajalie.
Wewe kama dereva wake ulipata wapi mamlaka ya kutangaza na kusema kwamba ndoa imeshafungwa ili hali mwenyewe hajasema sehemu yoyote, na wewe ni watu wako karibu hawajakuhisi vibaya? Labda
Hamna, si kwa sababu watu wa karibu, afu niko na confidence, nalijua kabisa jambo lipo na uhakika kabisa, ndo maana nikapata ujasiri wa kuongea, kwa sababu nilikuwa na uhakika jambo lipo na jambo so maneno maneno, kwa sababu watu wa mjini wanasema jambo likiwa maneno maneno kusema linakuwa mashaka kidogo. Kwa hiyo mimi ndo maana nikanyoosha, kwa sababu nilikuwa na uhakika kabisa jambo lipo. Hatimaye leo limekuwa, tunashukuru Mungu.
walikuwa wana comment, mbona uongo, unafiki, unini unini, vipi?
Naambia sasa wamezodoka. Wamezodoka kwa sababu matokeo yake walikuwa wanasema hayawi aliwi limekuwa leo. Mtu kaondoka bwana na jiko lake. Badala hii iftari ya maana kabisa tumepiga, watu wa maana kabisa tumekutana Dar es Salaam hapa. Tunaona Collins nimealikwa, mtu wa maana kabisa kwenye hii iftari. Kwa hiyo nashukuru Mungu wameondoka, sasa hivi wanaendelea anima huko, wameenda zawani.
Watu walikuwa wamepiga vigelegele baada ya kumwambia kwamba namuita mke wangu Zuu jukwaani. Ile neno mke wangu wewe umeifeel vipi? Yaani kama sound vizuri.
Imesaundi vizuri, hususan unaona mwezi wa haki huu, na yeye kaipata haki. Kwa hiyo lazima lisaundi vizuri, linanoga katika masikio kusikia, kwa sababu hapo lina saundi vizuri, utepe wa zinaa umekatwa. Kwa hiyo lazima lisaundi vizuri, hata katika jamii jambo hili linakuwa lina muonekano mzuri. Ndio maana vigelegele vimepigwa kwa shangwe kabisa pale. Mama Dangote unavyomuona pale kamuita udo wake, udugu, maneno yote yanamaliza kwa mama Khadija Kopa. Maneno yote kamaliza pale. Kwa hiyo sisi tunashukuru Mungu, jambo limeenda vizuri.
Halali.
Jambo halali kabisa.
To halali.
Halali kabisa, ile fungate inakuwa ya halali pale, tondo likifanyika, neema inashuka. Mwenyezi Mungu anazidi kushusha neema zake. Kwa hiyo mimi nazidi kumwombea Dai azidi kufanikiwa katika maisha yake, na Mungu kasaidia, baada ya fungate kutaja, baada ya iftari fungate akatambulisha bidhaa yake moja kubwa kabisa kama tunavyoona bidhaa ya sabuni pale, Hususan bidhaa ya sabuni kwa mama, kaona kabisa kuna mchango wa kuwapelekea katika jamii, akatambulisha sabuni yake kwa ajili special kwa kina mama.
Kwa hiyo leo ni ruksa Zuchu kwenda kulala kwa Diamond na sio kurudi Zanzibar.
Anaenda na hii yote amekuwa kwa sababu anasimamiwa vizuri, ndio maana akapata ujasiri wa kuleta katika kiwanda cha biashara kutambulisha sabuni, kwa sababu Zuu anamsimamia vizuri, kajionea kabisa bora akumbatie.
Naona kuna matani kidogo huku sisi tulokaa nyumba tulikuwa tunasikia kwamba kwa sababu wewe ushaoa ndio maana wanatuletea sisi sabuni.
Ndio maana
Vijana wa ovyo kabisa.
waoge kabisa hiyo sabuni kawapeleka.
Vijana wa ovyo kabisa.
Vijana ovyo watajijua mwenyewe. Ndio pale anaonesha kabisa yeye kashatoka katika lile swala la ubachela, Ndio maana kawapelekea vijana sabuni, yeye anaenda kula fungate huko.
Ndio tabu bwana, kijana wetu kanawiri.
Anafaidi, tunashukuru Mungu kwa hili. Mimi namuunga mkono kabisa, namuunga mkono Dai, na Mungu atazidi kumsimamia. Diamond ana mbaya. Tajiri, si unaona pale mimi kaniita afu nimeokota kidogo, kanipiga kama na dola 200 hivi.
Umeona bwana.
Kanipiga kama na dola 200. Kwa hiyo nampa maua yake. Mimi nampa Dai maua yake kabla hajaondoka. Kwa hiyo mimi maua yote nampa. Leo nanyoosha kabisa nisiwe mnafiki, kwa sababu mwanzo niko mtu wa kumkanyagia, wa kumfanyaje, lakini leo kwa ile alolifanya mimi mwenyewe kanifurahisha.
Umesalenda.
Nimesalenda,
Au sio watu wakakuona wewe uko baada ya fedha?
Amna. Kwa hili yani vijana wa Bongo Flava katika industry hii kumpata Dai wafanye kazi sana. Kumpata Diamond Platnumz wafanye kazi, kwa sababu amezidi kufanya mafanikio makubwa, na hivyo unavyoona ana invest sasa hivi, ka invest, anafanya hiki, ana invest hichi, analeta bidhaa hii, analeta bidhaa hii. Kwa nini mimi ni nani sasa nisimuunge mkono?
Mbona ukumbi ulikuwa na zaidi ya watu 500 kwenda juu, lakini chakula kimebaki.
Kwamba ndo maana Diamond sio mtu wa mchezo. Sio mtu wa mchezo. Watu wamekula, watu wamekunywa, watu wamefanyaje. Umeona watu wameondoka na zawadi mbalimbali, na mimi hususan naondoka na miche yangu ya sabuni. Kwa nini nisishukuru? Mimi ni nani sasa nisimpe fai? Sabuni tumechukua, iftari ya maana, soda tumekunywa, kila kitu tumeenjoy. Umeona? Na yeye mwacha aenda akaenjoy animo yake. Dai bwana, mikono nakupa 100%, nenda kaenjoy animo yako. Kwa hili kilo safi yani.
Bwana, hebu toa rai ama ushauri kidogo kwa vijana ambao bado wanajivutavuta hivi.
Nawapa usia vijana ambao wanaojivutavuta. Ndio maana leo Dai akawapelekea sabuni. Wewe ambaye unajivutavuta, sisi tumekupa sabuni, wewe endelea kutumia sabuni. Sisi tunaanza tunaoa. Sisi tunaoa, hatufanyi tena mambo yayo ya zinaa zinaa, tushaachana nayo. Nachotaka kuambia, maji yameloa na sabuni ndo hizo, wakatumie.
Mbona kama wanawacheka hivi ambao wamekosa mwaliko?
Wamekosa mwaliko, unajiita mtu wa maana, hujahitajika, hujaitwa. Doto Magari kashakwambia ukihitajika utaitwa. Ndio maana that's why watu wa maana wote tumekutana leo hapa katika hii iftari ya Wasafi ya bosi Nasibu. Namuita sasa hivi kuanzia leo bwana, mimi Nasibu namuita Sheikh Imam Maliki.
Mansuri.
Ye kashajiita Imam Mansuri, Sheikh Mansuri, mimi namuongezea Imam Maliki. Kwa sababu leo vitu alivyokula leo pambe kabisa. Swala tano pale anaongoza, ndio maana nikampa Imam Maliki. Ya, hana baya kabisa.
Bwana, tubakishe ya kesho.
Inshallah Mungu akipenda tutaonana.
Poa poa.